Habari za kutisha kutoka Flizzo TV, habari za dunia na mambo makubwa ya kutisha, mambo yanayotukia sasa na mambo yajayo kutoka Flizzo TV. Flizzo Studio TV ipo kwa ajili yako.
Pigo la kwanza. Pakawa na jipu mbaya mbovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Ufunuo 16 fungu la pili. Pigo la pili. Bahari ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Ufunuo 16 fungu la 3. Mapigo haya yatawafanya waovu kuwachukia sana watakatifu. Waovu walidhani kama watakatifu wangeondolewa duniani, mapigo yangekoma, na hili litasababisha watakatifu kulia usiku na mchana kwa ajili ya ukombozi wao. Pigo la tatu. Nayo mito na chemichemi za maji zikawa damu. Kwa jinsi mateso haya yalivyo ya kutisha, bado haki ya Mungu inasimama ikiwa imethibitishwa kuwa ya haki. Malaika wa Mungu anatangaza, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Ufunuo 16 fungu la 4 hadi 7. Kwa kuwahukumu watu wa Mungu kifo, kwa kweli wamepata hatia ya damu yao, kana kwamba ilikuwa imemwagwa kwa mikono yao. Pigo la nne. Katika pigo litakalofuata, jua likapewa uwezo kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa. Ufunuo 16 fungu la 8 na fungu la 9. Manabii wanaelezea hali ya dunia katika kipindi hiki cha kuogofya. Nchi inaomboleza, mavuno ya mashamba yamepotea. Naam, miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Mbegu zinaoza chini ya udongo wake, ghala zimeachwa ukiwa, jinsi wanyama wanavyougua, makundi ya ng'ombe yamefadhaika kwa sababu hawana malisho. Kwa maana vijito vya maji vimekauka na moto umeyateketeza malisho ya nyikani. Nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi, kila mahali wataitupa, wakinyamaza kimya. Yoeli 1 fungu la 10 hadi 12 na fungu la 17 hadi 20 na Amosi 8 fungu la 3.